Huko Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad amewataka Wazanzibari ndani na nje ya visiwa hivyo kukubali kupokea mkono wa maridhiano, kuweka pembeni tofauti zao na changamoto zilizojitokeza wakati wa uchaguzi na kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kwa lengo la kuijenga Zanzibar katika nyanja zote. Akizungumza na BBC, Maalim Seif amesema chama cha ACT Wazalendo kilifikia uamuzi wa kuingia katika serikali kwa sababu ya imani walionayo kwa Rais Hussein Mwinyi katika kubadili visiwa hivyo. Anaeleza zaidi katika mahojiano na Zuhra Yunus.
Baada ya kupata maoni ya wanachama wetu ambao tulikwenda mpaka chini kabisa kupata maoni yao, basi kamati kuu ya chama imezingatia maoni hayo na tukazingatia maslahi makubwa ya nchi, na vile vile tukaona vipi Rais Hussein ameanza kazi, tukaona kuna mwelekeo kwamba tunaweza kufanya kazi naye kwa manufaa ya nchi na pengine nchi ikapiga hatua za haraka za maendeleo.
Maalim, wewe binafsi ukisikiliza hotuba yako leo umesema na kunukuu, umesema tumeze machungu, ni wakati wa kuzika historia na kushikamana kujenga Zanzibar. Na Rais Hussein Mwinyi naye akasisitiza yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Lakini kwa mtu ambaye alipoteza ndugu zake wakati wa uchaguzi au wengine waliteswa na kukamatwa, unadhani wakisikia hivyo wanajisikiaje?
Mimi nadhani kwamba wote wana machungu, hata sisi machungu tunayo, na kama nilivyokuambia tulikwenda mpaka chini na tukawaona hao waathirika hasa, na hao waathirika waliopoteza watu wao, wao ndio waliokuwa mwanzo kutuambia jamani, ingieni, ingieni kwenye serikali, msiache nafasi hii, kwa sababu kwa nje ya serikali wanahisi kwamba watapata madhara makubwa zaidi kuliko kuingia ndani. Kwa hivyo, lakini machungu yapo, tukitaka hasa kuhakikisha kwamba nchi yetu hii inasonga mbele, ni lazima sasa hivi tuangalie mbele.
Lakini Maalim, kama unavyosema machungu ni mengi. Na nyie ambao mmeingia upande wa ACT Wazalendo ni wachache mno, mnaweza kufanya mabadiliko gani au mtazuia vipi hayo machungu?
Mimi nasema kwamba ni muhimu tuingie, kwa sababu kukuwemo ndani peke yake ile kwetu sisi ina faida kwamba tutajua nini kinapangwa, tutapata nafasi ya kutoa maoni yetu, na mimi naamini kabisa ikiwa sisi wachache tutaweza kujenga hoja, na ikiwa Rais Mwinyi kama alivyosema ana nia njema kwa nchi, atapima hoja zetu na hoja za wengine na ataona ni hoja zipi ni nzito kwa maslahi ya nchi.
Tukiwa bado katika swala hilo hilo, ina maana zile kesi ambazo mlishapeleka ICC na ndo bado tuko kwenye machungu, ndio ina maana ndo kuisha habari yake. Maanake na wewe sasa hivi umo ndani, ngoma unaicheza umo ndani.
Hapana, hapana, wala haina maana kuingia kwamba yale madai yetu tuliopeleka katika ICC na sehemu nyingine kwamba tumeyafuta. Hapana.
Na bila shaka wakati wa kusikiliza hotuba yako umeonyesha imani sana kwa Rais Mwinyi na umesema ana dhamira safi. Sijui umepimaje dhamira yake ukaamini kwamba ana dhamira safi na mnaweza kushirikiana?
Rais Mwinyi hata wakati wa kampeni ukimsikiliza na baada ya kuchukua madaraka ukisikiliza hotuba zake, unaona ni hotuba ambazo kwa kweli zina ukakasi, hazina visasi. Yeye anasisitiza masuala ya umoja katika nchi na maendeleo ya nchi, na mtu unamwangalia anapozungumza, ile body language inakwambia kama huyu ni kweli au anakudanganya. Mimi I'm convinced nikimwangalia Rais Mwinyi anapozungumza.